Breez Online TV, the world comes to you.
Lakini swali langu liwe moja, lakini nataka wawajibu wenye viti wawili. Mwenyekiti anaendesha kikao, swali langu nilitaka watusaidie ni mbinu gani ambazo wakipata ridhaa ya kuwa wenye viti kwenye chama chetu wataweza kutoa azimio na agizo dhalimu la mwenyekiti wa CCM juu ya kuzuia mikutano ya kisiasa ambayo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa inasema vyama vya siasa vifanye mikutano. Sasa tutaka watupe ni mbinu gani watazotumia ili tuendelee kufanya siasa, kwa sababu tutawapa ridhaa ya kutuongoza.
Swali jingine, nakupa nafasi ya swali jingine ambalo niliacha nalo uliza, kwa sababu umeuliza kwa wote wawili.
Asante. Swali la pili nitaka watusaidie. Ukiangalia Tanzania bara na Tanzania visiwani ni eneo kubwa sana. Sasa wana mikakati gani ya kukifanya chama chetu kiweze kufika vitongoji vyote, vijiji, mpaka wilayani? Ni mikakati gani wamejipanga endapo tukiwapa ridhaa ya kuwa wenyeviti wetu wa chama chetu?
Kwa sababu ya nini mzee Shilungushela, maswali yote mawili naanza kuyajibu wewe kwanza, na Maalim atajibu vile, lakini na mimi nakuongezea pale pale, sababu Maalim alipata nafasi na wewe tunakupa nafasi, sema kidogo msimamo wako kuhusu swala la muungano ili kubalance nafasi ya wagombea wote katika maeneo maswali ya msingi ya kitaifa.
Asante mwendesha mdahalo. Swala la muungano, unajua wakati mwingine unajadili mtu anapua, unaanza kumjadili mtu anapua. Sasa kwa kweli swala la muungano ukianza kuliwazia livunjike. Mimi leo nilikutana na Mpemba nasema vipi yale yanaimbwa marashi ya karafuu vipi, tutazungumzia wapi hayo? Maana imetuunganisha hii na tumepanuka. Kwa kweli mimi nikimuona mtu anataka kuvunja muungano, hata kama ni Maalim Seif, nitamchombeza huyu tumuondoe. Maanake muungano mpaka tumefikia umri huu tumejukuu. Wapo ambao hawaelewi kabisa kwamba Tanzania sio ni muungano, wanajua Tanzania ndio nchi yetu. Nadhani tukilitazama hilo kwa hali hiyo, anayejadili mambo ya kuvunja muungano tumuone kaharibikiwa. Hatuhitaji kuita jopo la madaktari kutathmini ubongo wake, tumtangaze tu kwamba huyu hafai kuendesha chama. Kwa hiyo muungano ni muhimu kwa jamii yetu. Mimi mwenyewe hapa na hamu sana ya kufika Pemba na Zanzibar, shauri ya muungano, ili Maalim Seif hapa angalau akanipe kichupa cha marashi ya Pemba. Lakini vile vile kutokana na muungano, ndio maana namwambia nikishinda mimi nikubali nikuongoze, lakini ukishinda wewe na mimi niwe na utayari wa kuongozwa na wewe. Na nyie wapambe wetu kama mpo hapa, mjue kwamba tunayetafuta ni mtu bora kuliko wote. Sasa mtu bora itategemea na msimamo wako. Mimi ni mfugaji Mkatoliki wa kuzaliwa, nimesema muungano nitausimamia. Anayetaka kuuvunja tumtangaze ni mgonjwa wa akili. Mnataka nini tena?
Swali la kwanza lile la ndugu yangu pale diwani anasema mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mkishinda nafasi ya mwenyekiti kuzima agizo la mwenyekiti wa taifa wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.
Unajua, nitatoa mfano ambao kidogo mtauona si sahihi, lakini ni sahihi. Kuna akina mama wanasema 50-50, lakini wanadainya hiyo 50-50. Wangetumia mabavu tungewarusha tu, lakini wanaingia kwa utaratibu, wanatubembeleza na sisi tunaingia kichwa kichwa 50-50. Sasa swala la kuzuia mikutano au kubali mikutano, meza ipo. Mkikaa meza ya mduara mkazungumza, mkamwambia mtawala na mwenyekiti wa CCM kwamba wewe ni msimamizi wa mirathi, Natoa mfano mdogo ili muelewe mpana. Msimamizi wa mirathi anasimamia mirathi kwa ajili ya wanufaika. Wanufaika wa nchi hii inapofika siasa ni vyama vya siasa, na yeye kwa kuwa ni mtawala, ni msimamizi wa mirathi, aisimamie vizuri ili wote tunufaike. Na sisi ambao yani aliyeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ni lazima tunampa heshima anayostahili, lakini tunamwambia hakikisha mirathi yetu unaisimamia vizuri. Na kusimamia mirathi vizuri ni kusimamia katiba. Lakini ukisimama kwenye jukwaa unasema patachimbika, kama ni mimi na kufundisha namna ya kuchimbika na nyamaza tu, tuone panachimbikaje. Tatizo ni namna unavyoomba kitu. Tunatumia misemo ya kizamani ya kusema sijui afadhali ufu umepiga magoti sijui nini sijui, lakini misemo ya kisasa na tafiti za sasa, hata ile ya kusema kwamba usibishane na mjinga, watu wataona tofauti. Sasa tunasema hivi, bishana na mjinga, werevu ataona tofauti.
Nakushukuru mzee. Bado sehemu ya pili na ya mwisho ni ile ya mikakati ambayo mtakuwa nayo, ingawa umejibu kwa sehemu ya kwanza kuhusu upande wa Zanzibar na diwani aliuliza utakuja na mikakati gani?
Ndio mambo tunayoyataka. Yaani huyu anayeuliza ameuliza vizuri sana, nakipenda chama. Umeambiwa Shungushera Nyangaki Kaheza ni mbobevu wa kujenga vyama hivi, wala usiwe na hofu. Chadema unayoisikia ndio wajengaji sisi, ACT unayoiona leo iko hapa ndio wajengaji sisi, na nakuhakikishia kama hutajichanganya ukaangukia mfugaji huyu mswalie Mtume kwenda kwenye uchaguzi, we mwenyewe utasimulia. Niishie hapo.
Naam, Maalim Seif, maswali mawili yale ya diwani Kigoma Ujiji la mipango kwa maana ya dhidi ya agizo la mwenyekiti wa CCM na rais na ile mikakati kwa maana ya Tanzania bara na visiwani.
Mimi nasema kwamba ni dhahiri kwamba uzuiaji wa mikutano, maandamano unakwenda kinyume na katiba ya nchi yetu. Sasa kama hivyo ndivyo, nadhani kuna haja ya sio tu ACT Wazalendo, lakini vyama ambavyo makini kwa pamoja kupaza sauti katika suala hili. Na kama hiyo haitoshi, moja katika navyodhani mimi udhaifu wetu ni kwamba hatuzitumii mahakama ipasavyo. Sisi tunadhani tu wengine kwamba mahakama ni za CCM, lakini mfano mingi ambapo watu wamekwenda mahakamani na mahakama imeamua dhidi ya serikali. Kwa hivyo moja ambalo nadhani tungelitumia sana ni mahakama. Mahakama ipo kwa ajili yetu, pamoja na bias walikuwa nayo, lakini wakati mwingine wanafika pahala wakiangalia hoja wanasema hawa wako sahihi na wanataka serikali ifuate. Kwa hivyo nasema ni suala ambalo mimi mkakati wangu utakuwa ni kushirikisha vyama vingine, isiwe ni vita vya ACT Wazalendo tu peke yake, hatoweza kufika pahala. Lakini zaidi suala vipi tutafika vijijini. Kwanza nataka niseme wazi, kama muuliza suala amekusudia kwamba mwenyekiti Maalim Seif endi vijiji vyote vya Tanzania, it is impossible, haiwezekani. Hata ukanipa miaka mitatu siwezi kufika vijiji vyote na vitongoji vyote, haiwezekani. Suala hili ni mkakati wa pamoja, viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo. Tuna utaratibu kabisa kabisa Na chini ya wenyekiti wangu tutaandaa mipango hiyo kuhakikisha kwamba hata kama kiongozi wa chama hakufika, lakini viongozi wengine wa ngazi za kati wanafika vijijini. Hiyo ndiyo ambayo mimi nadhani njia nzuri ya kuwafikia watu.
Maalim Seif,
Naam.
tuanzie kwako tena.
Endelea.
Mike. Hello. Maalim Seif, tumeongea masuala mengi ya kisiasa, demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria.
Naam.
Hajazungumza sana kuhusu uchumi. ACT Wazalendo tangu kuanzisha kwake, na wewe umesema, umetoa mfano namna ambavyo imekuwa na nguvu ndani ya bunge kwa mbunge mmoja, imekuwa chama kiongozi katika kujadili na kutoa tathmini na mwelekeo wa kiuchumi wa taifa. Wewe kama mgombea, nadhani wewe hii swali linagusa wote wagombea wote wawili, mnaonaje hali ya uchumi sasa hivi na nini mtafanya pengine kuboresha au kusaidia uchumi ambao uko sasa hivi au kulikwamua taifa? Watu wamekuwa wanalalamika kama hali ya uchumi ni duni. Nakumbuka katika hotuba zako na ilani za uchaguzi mbalimbali za kule Zanzibar ambazo baadhi nimepata kuhudhuria, ulikuwa unasema moja ya dhamira yako ilikuwa ni kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika. Je, tathmini yako sasa ya uchumi wa taifa ikoje?
Mbaya. Hali ya uchumi hairidhishi hata kidogo, na inasikitisha sana ndugu Kibanda, kwa nchi hii ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina. Kila aina ya rasilimali ipo katika nchi, ardhi yetu, hali ya hewa yetu, madini na kila kitu. Kwa nini Mtanzania mpaka leo ni maskini? Kwa nini mpaka leo tunaambiwa kuna kaya maskini wanategemea TASAF? Kwa nini? Kwa sababu serikali iliyopo imekosa mikakati ya kutumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi. Na bahati nzuri chama chetu kina wachumi, kina Zitto Kabwe. Kwa hivyo awe mwenyekiti, awe kiongozi, asiwe kiongozi, bado uchaguzi kesho kutwa, bado tunamhitaji mtu kama Zitto akishauri chama juu ya mikakati ya kiuchumi kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema tukubali kwamba kuna mtu hii ndiyo eneo lake kabobea na hili si lake, lakini hata mtu wa kawaida tu anashangaa umaskini huu, nini sababu yake? Wala si kweli kwamba ni jaa la Mwenyezi Mungu, ni ubaya wa Chama cha Mapinduzi.
Mzee Kilungshela, kuhusu uchumi wa taifa na hali na nini utafanya ukiwa mwenyekiti kushirikiana na viongozi wenzako ACT kuliondoa taifa hapa au kuboresha hali ya uchumi kama unafikiri ni nzuri sasa hivi.
Hoja ni nzuri, tena nzuri sana, lakini masuala ya uchumi inategemea unatumia jukwaa gani kuangalia uchumi. Kwangu mimi, uchumi ni kuhakikisha rasilimali za nchi zinaboresha miundombinu yoyote ile ambayo inaelekezwa kwenye kujenga uchumi ulio bora. Tunazungumza mambo ya kilimo kwamba ni uti wa mgongo, lakini miundombinu iliyoko vijijini ambako ndio kunalimwa haya mazao ni duni, na sasa hivi tunaona kweli wanajaribu, lakini wakituachia sisi ACT Wazalendo tutafanya zaidi, kwa kuwa wanataaluma hao tunao. Lakini mimi nasema kwamba uchumi wowote unasimamiwa na ubora wa miundombinu iliyomo ndani ya nchi, kwenye elimu, usafirishaji, sijui kilimo, usindikaji wa mazao, hayo yote hayo Lazima yawe na misingi bora kwa ajili ya uchumi. Na mimi nasema hivi, kama ACT Wazalendo tusidanganyane. Tukisema tu kwamba tutaboresha uchumi bila kusimamia miundombinu, labda zile ndio zile siasa za propaganda. Mimi siko huko, niko kwenye uhalisia. Miundombinu iboreshwe, biashara tuzifanye na uchumi utaboreka.
Naam, asante mzee Shungushela, muda unatwenda.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.